Baba, asante kwa ajili ya neno lako, mfalme wa amani. Isaya 43 mstari wa 18 na mstari wa 19. Neno lako linasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Karamashanda kabredemashata kabade yendo brokota haya. In the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila jambo ambalo tumewahi kupita kama wanawake ambao tuko ndani ya ndoa, e Bwana, ambalo tumepita tukiwa tunajua, ambalo tumepita tukiwa hatujui, tukiwa tumechagua na tukiwa hatujachagua, e Bwana. Lakini hayo mambo yote yanaongelea past ambayo tunayo. Lakini pia Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wababa ambao wamewahi kusababisha tupite kwenye vitu mbalimbali, tupite kwenye mapito mbalimbali. Baba, anakuja nikiomba toba kwa ajili ya kila jambo ambalo wanaume wanaoishi kwenye ndoa wamewahi kufanya kwa wake zao, wamewahi kufanya kwa wake zao, na hawa wanawake wamebeba uchungu, na hawa wanawake wamebeba maumivu, na hawa wanawake wamebeba kujisikia kukataliwa, na wanashindwa kusahau yale mambo yaliyopita, wanashindwa kuyaachilia. Kila wakati wakikaa, e Bwana, intimacy inakufa, maana anakumbuka jambo lililopita, anakumbuka ambavyo alikuwa mchoyo, anakumbuka ambavyo alimcheat, anakumbuka ambavyo wakwe zake walimsumbua, anakumbuka ambavyo alikimbia na watoto, anakumbuka ambavyo aliondoka nyumbani. Nami e Bwana nakuja nikiomba toba. Rama shaka tabade yende kebre dema sakataya yondo brodomo sakatabade yekoria mashete kebada. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mungu, ninaruhusu damu yako ipite kwenye nafsi za hawa wamama, ipite kwenye nafsi za hawa wamama na ifute kila past, e Bwana. Ifute kila kumbukumbu ya zamani ambayo imewahi kufanywa inayowafanya kila wakiongea, e Bwana, maneno yao yajae maumivu, matendo yao yajae maumivu. Hata huyo baba akipatia kiasi gani, lakini watamkumbusha mambo ya zamani, watamkumbusha mambo ya zamani. Ramashanda bradaba yeketeremahaya. Damu ya Yesu ipite kwenye hiyo nafsi, damu ya Yesu ipite kwenye hiyo nafsi, damu ya Yesu ipite kwenye hiyo nafsi, damu ya Yesu ipite kwenye hiyo nafsi. Ramamamamamande yekoria matakaya yekerebredemosaya, katika jina la Yesu Kristo. Ninamwona mama mmoja ambaye mume wako aliondoka nyumbani na sasa amerudi, lakini kila akichelewa unamkumbushia jinsi ambavyo aliondoka nyumbani akawaacha na ukateseka na watoto. Ramashakabade, ninatamka uroko mande, naweka uponyaji kwenye hiyo nafsi, naweka uponyaji kwenye hilo jeraha, naweka uponyaji kwenye hilo jeraha. Ramashanda brada maseketea yenda brada mashekete yendo robrodomo sandakaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji. Damu ya Yesu ipite kwenye hiyo nafsi, damu ya Yesu ipite kwenye hiyo nafsi, damu ya Yesu ipite kwenye hiyo nafsi, katika jina la Yesu Kristo. Kila maneno aliyowahi kusema zamani, kila matendo aliyowahi kusema zamani, ramashanda kabade, ninayafuta. Naweka damu ya Yesu, naweka damu ya Yesu, naweka damu ya Yesu. E Bwana, rehemu mioyo yao, rehemu mioyo ya hawa wamama, rehemu nafsi zao. Yamandere bataya. Asante kwa sababu Bwana wanaachilia yale yaliyopita, wanaachilia yale yaliyopita, e Bwana, na wanachuchumilia yanayokuja. Neno lako linasema utatenda neno jipya Bwana, sio utatenda jambo, lakini utatenda neno. Neno lako utaliachilia na likawe halisi. Baba, ninaachilia amani kinyume na huzuni iliyoletwa nyuma, ninaachilia furaha kinyume na mizigo iliyokuwa imekaa nyuma. E Bwana, neno lako linasema sasa litachipuka, sasa litachipuka, sasa litachipuka. Baba, nami nachipusha amani, nami nachipusha upendo, nachipusha affection, nachipusha intimacy in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ramashaka dabaye yende kebre demaya yekoria mande yeketetetete yekoria mande yebre demo yakata ekarapapapa. Ninaona mwanamke mmoja ukiwa unanena kwa lugha na uelewi nini ambacho kinaendelea, lakini ni kama nguvu ya Mungu imekufunika. Yekaramashanda, endelea kuomba, maana Bwana anafanya jambo jipya, anaponya nafsi yako na hayo majeraha, anaponya nafsi yako na yale mashida yaliyotokea nyuma, anaponya nafsi yako na kila vidonda. Ninaona vidonda vikiwa vinaondoka vilivyosababishwa na huyo baba, namna alivyoacha zamani. Hizo picha unazoziona Hautaziona tena. Yekariamande brede moho, yekariamande brakatahaya, yekariamande brede masika, yekorabababa, yekorabababa, yekorabababa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Romo shondo brodomo sika, yekoriamande brede moya, rapashanda kabade. Neno lako Bwana linasema kwenye Luka 6 mstari wa 31 ya kwamba kama tunavyotaka watu watutendee sisi, na sisi tuwatendee vivyo hivyo. Mungu, nami ninaleta wanawake wote wanaonisikiliza ya kwamba wakawe mifano kwenye nyumba zao, e Bwana, kama ambavyo Paulo alisema tumfuate yeye kama yeye anavyokufuata wewe. Baba, ninaomba ukafanya hawa wanawake wakawe kielelezo kwenye nyumba zao, kwenye kila wanachotamani kukiona, e Bwana, uwape uwezo wa kukifanya, uwape uwezo wa kukifanya, uwape uwezo wa kukifanya. Wanaotamani kuwa na affection, e Bwana, hata kama imeonekana imeondoka, wape kuwa affectionate kwa spouses wao, wawe kuwa affectionate kwa spouses wao. Chochote Mungu anachotamani kukiona, ramashanda bradaba yekaramandegede yekotatatatata yekariamasanda kabade yekonda rabrede masaya. Mungu, kikafanyike kuwa halisi, kikafanyike kuwa halisi, kikafanyike kuwa halisi, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kile wanachotaka kuona wababa wanawapa, Mungu ukawape uwezo wa kufanya. Wa set examples, oh Lord, wa set examples, oh Lord. Wasichoke, e Bwana, wasizimie moyo, e Bwana, wasione ya kwamba wababa hawataona. Mungu, ninafungua macho ya waume zao, ninafungua masikio ya waume zao watakapokuwa wakifanya hivyo vitendo Baba, ninatamka macho ya wale wa baba yataona na masikio yao yatasikia, macho yao yataona na masikio yao yatasikia. Rima shinda bade yekoriamande bredemaya yekarama shanda brekete yekoriamande bredema yakarabadabadaba yekoriamashete kebade yekoriamanda bradamahaya yekarabababababa yekarababababa yekarababababa yandakarama sheteke. Baba, utawafanya wawe mifano. Baba, utawafanya wawe mifano. Baba, utawafanya wawe kielelezo. Yakariamande ketehe. Ninakukabidhi miili ya hawa wanawake ya kwamba utawatumia kama kielelezo Bwana, utawatumia kama kielelezo Bwana. Hawatachoka Jehova, hawatazimia moyo Baba, hawatarudi nyuma Jehova. Yakarama shanda kabade, waume zao watawatazama na watakuona wewe ndani yao, na watakuona wewe ndani yao, na watajifunza kutoka kwako kupitia wawe Bwana. Wale wote wa baba wanaotakiwa kuokoka kwa sababu ya wake zao, e Mungu, I set those women on fire, I set those women on fire, I set those women on fire in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ramashanda brede makatatata. Neno lako Bwana linasema kwenye Wakolosai 3 mstari wa 12 mpaka wa 13 ya kwamba basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzie, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mioyo ya msamaha, e Bwana. Ora mashandaka ambayo Mungu unaweka ndani ya wanawake hawa wanaoomba pamoja na mimi. Kuna wengine ambao wamefanyiwa vitendo vigumu Bwana na wanashindwa kusamehe wenzao. Riamo shande bre katanda rabaye ribonda kabaye kete baba yanda kaya katatata yenda riama sakataya. Baba, ninaleta wale wa mama ambao walitendwa na waume zao, waume zao waliwaona wakicheat na wanashindwa kuwasamehe. Baba, ninawaleta wale wa mama ambao waliumia maana walionekana hawawezi kuzaa na waume zao wakasema maneno magumu. Baba, ninawaleta wale wa mama ambao walipigwa na waume zao na wanashindwa kuwasamehe Bwana. Kila akiingia kwenye maombi kilio chake ni kimoja, kwa nini alinifanyia vile? Kwa nini alinifanyia vile? Nami ninajua kwa sababu ya shina la uchungu, e Bwana, wameshindwa kupiga hatua nyingine, wameshindwa kusogea hatua nyingine. Rimandeka rabadaga bade yekori ama haya. Baba, nami ninawafunika na wingu la msamaha juu yao, na wingu la msamaha juu yao. Wengine walibakwa, e Bwana, Wakiwa wadogo, wanapokuja kuolewa na hao wa baba, wana shida na wanaume e Bwana. Wengine walikuwa abused kiaina nyingine na baba zao walipokuwa majumbani, walipokuja kuolewa na hao wanaume e Bwana, wanaona abuse ndio inayoendelea, ni kama kuna continuation. Mungu, ninatamka msamaha juu ya kila aliyeleta maumivu kwenye maisha yake, kwa kila aliyeleta maumivu kwenye maisha yake. Nami Mungu ninaomba ukaweke roho ya msamaha juu yake, akamsamehe huyo baba, sio kwa aliyoyafanya jana, kwa aliyoyafanya leo na kwa atakayoyafanya kesho e Bwana. Maana unajua Mungu, wewe mwenyewe ulikuja ukatusamehe, haijapokuwa bado hatukukubali ulipokuja, lakini ulitusamehe. Mungu, nami ninatamka roho ya msamaha ikawe juu ya hawa wanawake, ikawe juu ya hawa wanawake. Neno lako linasema tujivike e Bwana, rama shanda blede masikataya. Mungu, nami ninatamka mioyo ya rehema ikawe juu yao, utu wema e Bwana ukawe juu yao, unyenyekevu e Bwana ukawe juu yao, upole Jehova Shama ukawe juu yao. Rama shende kebradama haya. Baba, ninatamka atachukuliana na mwenzie akijua ya kwamba hata yeye ana madhaifu kama ambapo mwenzie ana madhaifu. Rima shinda bradama haya, atachukuliana naye, atachukuliana naye. Ile anointing ya yeye kuwa msaidizi e Bwana ikawe juu yake, ajue ya kwamba hatapatia masaa yote, ajue ya kwamba haitawezekana kuwa mwema masaa yote, lakini ule upendo wako ustirio wingi wa dhambi utakaa kama msamaha e Bwana, utakaa kama msamaha e Bwana. Wewe ambaye unamsamehe yeye kila wakati, ukampe neema kumsamehe mwenzie kwa aliyoyafanya na kwa atakayoyafanya e Bwana. Ramashanda brede mosikataya yeko rama deba deba de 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 yendo robro domo sikataya. Asante e Bwana, kwa sababu Mungu utampa kuto kumkosoa mwenzake, utaweka roho ya utii ndani yake Baba, kama ambavyo ulimsababisha Esther akamsikiliza Mordekai. Ninatamka the same anointing above these women, oh Lord, ya kwamba utawapa kutii, maana neno lako linasema kutii ni bora kuliko dhabihu, kutii ni bora Bwana. Nami ninatamka utii utakuwa pamoja nao. Utii utakuwa pamoja nao kama ulivyoandika e Bwana, ya kwamba enyi wake watiini waume zenu. Mungu, haijalishi wamewazidi elimu, haijalishi wamewazidi fedha, haijalishi wamewazidi exposure, ninatamka utii katikati yao e Bwana, utii katikati yao. Ninang'oa kila shina la kiburi, ninang'oa kila shina la dharau, ninang'oa kila shina la maneno machafu ambayo yanasababisha affection ife e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka baseline e Bwana ambayo itakuwa ni utii wako, baseline e Bwana ambayo itakuwa ni utii wako. Yendo kabadaka ramashanda, kila aina ya pando kinyume na utii, kila aina ya maneno machafu kinyume na utii, kila aina ya vitendo kinyume na utii. I rebuke them in the mighty name of Jesus. I rebuke them in the mighty name of Jesus. Endelea kuomba usinyamaze. Endelea kuomba usinyamaze. Mwambie Mungu akupe utii. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba unipe utii. Hata kama unajua ni kazi, sio kazi yako kujua itakuwaje, ni kazi yako tu kujua kwamba Mungu atafanya. Yanda rabre demo sakataya ninakabaderemosaya. Neno lako linasema Bwana kwenye Luka 10 mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Nami Mungu nakuja mbele zako kama kuhani, nikisimama kinyume na kila aina ya nguvu za adui, nikisimama kinyume na kila aina ya mapepo, nikisimama kinyume na kila aina ya mipango ya shetani kinyume na hiyo nyumba ambayo anasababisha kusiwe na affection, anasababisha kusiwe na intimacy, anasababisha kusiwe na mapenzi halisi, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya laana za ukoo ambazo zimewashikilia, I rebuke them from today. I rebuke them from today. Ninazivunja kuanzia leo, ninazivunja kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rima shika tabade yendoko romo shata kabada, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya majini mahaba, nyinyi majini mahaba ambaye wewe mwanaume umeoa mwanamke mwingine kwenye ulimwengu wa roho, na wewe mwanamke umeolewa na mwanaume mwingine, ninavunja hizo ndoa za kipepo katikati yenu. Kuna watu ambao ninaona wakilala wanaona kama kuna watu kibao kwenye hicho kitanda. Nyinyi marine spirit, I rebuke you in the mighty name of Jesus. I rebuke you in the mighty name of Jesus.
Ninatamka sasa hivi, ninatamka sasa hivi, ninatamka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba mnatoka kwenye hiyo nyumba, mnaachia hiyo nyumba. Ninavunja hiyo ndoa ya kipepo, ninavunja hiyo ndoa ya kipepo katika jina la Yesu Kristo. Ninamwona mwanamke mwingine ambaye uliota umechanjwa chale na umeamka ukawa unaumwa kwenye lile eneo. Kila agano la damu, kila agano la damu, kila agano la damu, kila agano la damu ambalo mlilifanya naye, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ondoka kwenye huo mwili. Ondoka kwenye huo mwili right now, right now, right now, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, achia miili yao, achia nafsi zao, achia fahamu zao. Ondoka, ondoka, ondoka. Wewe ambao unasababisha wasitamaniane, in the mighty name of Jesus, unasababisha tendo la ndoa lisi take place, in the mighty name of Jesus, I speak you loose them right now. I speak you let them loose right now, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uchawi, kila aina ya uchawi uliofanyika kwenye hiyo ndoa ili changamoto ya intimacy isiondoke, kila aina ya uchawi uliofanyika, uchawi uliofanyika kwenye mabonde, uchawi uliofanyika kwenye miti. Ninamsikia mwanamke mmoja akiwa analia, unakuwa kama una kichomi, huwa unapata kichomi hapa mgongoni. Kila mkiwa mnakaribia kufanya tendo la ndoa ni kama unapata kichomi kwenye mgongo. Wewe pepo uliyekaa kwenye mgongo, toka in the mighty name of Jesus. Achia mgongo wake, achia mgongo wake. Mwingine unaona kama mguu wako wa kulia wewe unakufa ganzi. Wewe pepo uliyekaa kwenye huo mguu wa kulia, wewe pepo uliyekaa kwenye huo mguu wa kulia, achia huo mguu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Loose them right now in the mighty name of Jesus. Kila aina ya uchawi uliofanyika mabondeni, uliofanyika milimani, uliofanyika kwenye ardhi, uliofanyika kwenye anga, ninaukataa kuanzia saa hii, ninaukataa kuanzia saa hii. Kuna wengine uchawi ulifanyika kwenye makaburi. Ninaona jina la mtu lilikuwa limetajwa kwenye kaburi. Hivi ninavyoongea ndani yako unasikia kama kucheua, unasikia kama kucheua. Hizo ni nguvu za giza zinakuachia. Kila walichokulisha kwenye ndoto, kila walichokulisha kwenye ndoto ambacho kilitolewa kafara makaburini, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Toka, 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 toka. Wewe pepo ambao umekaa kwenye hilo tumbo lake la uzazi, umeua intimacy kwa sababu hazai. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Right now as I am talking, right now as I am talking, achia hilo tumbo lake la uzazi ninavyoongea, achia tumbo lake la uzazi. Mwanamke unasikia maumivu chini ya kitovu, ninaweka damu ya Yesu, ninaweka damu ya Yesu kwenye tumbo la uzazi kwa chini, ninaweka damu ya Yesu, ninaweka damu ya Yesu. Wengine intimacy imekufa kwa sababu ya magonjwa ya PID, kwa sababu ya magonjwa ya fungus, fungus PID, fungus PID, kila gonjwa kwenye private part, I rebuke you from today. Toka katika jina la Yesu Kristo. Ninapitisha damu ya Yesu kwenye viungo vyako vya uzazi, ninatamka damu ya Yesu, ninapitisha na ninasafisha hivyo viungo vyako vya uzazi katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya hirizi ambazo zimewekwa kinyume na nyinyi, ninazikata popote zilipo. Uchawi wa mafundo ninaukata popote ulipo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pornography, wewe addiction ya pornography, you know when I call your name, you are not above every name. You're supposed to get away in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakuona unamvizeo baba, kila akiingia ofisini lazima angalie pono. Na we baba unanisikiliza, katika jina la Yesu Kristo, hiyo kitu kilichowekwa kwenye kiti chako cha kazini, aliyekuwa anakaa kabla yako alikuwa anaangalia pornography, na we ukaingia ukashangaa hiyo roho imekuvaa. Ninaweka damu ya Yesu kwenye hicho kiti, ninaweka damu ya Yesu kwenye hicho kiti. Pornography na masturbation, wewe pornography and masturbation, wewe pornography and masturbation, achia wewe baba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila mwanamke, kila mwanamke ambaye umekamatwa na porno na umekamatwa na masturbation, I rebuke hizo spirit in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninatamka ya kwamba hazitafanya kazi tena, hazitafanya kazi tena. Every gayism, kila roho ya ushoga ambayo imekaa kwenye ndoa na wanaume wamejifichia kwenye ndoa, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza ya kwamba unaachia ndoa zote, ziwe ndani ya Dar es Salaam, ziwe ndani ya Afrika, ziwe duniani, popote ambapo gayism umejiwekea.
Makao, ninakutangazia toka kwenye hiyo ndoa, toka kwenye hiyo ndoa, toka kwenye hiyo ndoa. Achia homoni za huyo baba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ondoka kwenye viungo vyake vya uzazi, ondoka kwenye viungo vyake vya uzazi. Kila hamu unayomletea ya kutamani wanaume wenzie, ninaikata kwa damu ya Yesu, ninaikata kwa damu ya Yesu. Na kila marafiki wabaya ambao anamwambia ni kitu cha kawaida, ninawaondoa kwenye maisha yao, ninawaondoa kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya lesbian ambayo imekaa kwenye kwako wewe mama, imekaa kwako wewe mama, unatamani wanawake wengine, ukiwaona unaona ni wazuri, na unashangaa bado umeolewa na bado unatamani wanawake wengine. Wengine mpo mpaka kwenye mahusiano na wanawake wengine. Ninavunja hayo mahusiano katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja hayo mahusiano, ninaondoa hiyo hamu ndani yako, ninaondoa hiyo hamu ndani yako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaiondoa hiyo hamu kuanzia sasa, ninaiondoa hiyo hamu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza utakuwa ni mwanamke kamili, usiyetamani wanawake wengine, usiyewakwa tamaa kwa kuona via vya uzazi vya mwanamke mwingine, in the mighty name of Jesus. Baba, ninaleta ndoa zote e Bwana, ninaziweka wakfu mikononi mwako, vitu vyote ulivyovikusudia e Bwana, maana tunajua vyote vyema vyatoka kwako, unaitwa Baba wa mianga. Mungu, kwenye hii semina siku 5 uliotupa e Bwana, leo ni siku yetu ya mwisho, mfalme wa amani, nami ninatamka baraka juu ya kila ndoa, kila changamoto e Bwana ambayo umenipa neema ya kuiongelea na hata ambayo sijaiongelea, Mungu ukawasaidie kuzitatua. Roho wako wa akili na hekima akawe juu yao, akawasaidia asubuhi, akawasaidia mchana, akawasaidia usiku e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema, and by that anointing the yokes were broken. Mungu, ninaweka upako juu ya kila ndoa, ya kila mwanamke anayenisikiliza, ya kila mwanaume anayenisikiliza. Ninaweka anointing juu yao, na ya kwamba ile anointing itaenda kuvunja hizo yokes in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Irama shanda brekitaya. Mungu, ninatamka ulinzi wako juu ya kila mtu atakayesikiliza hizi clip e Bwana, za siku zote 5. Uwalinde wakiwa kaskazini, kusini, uwalinde wakiwa mashariki na magharibi. Ninatamka kwamba hizi ndoa Bwana hazitavunjika. There shall be no divorce, oh Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila sadaka ya mtoto wako ambaye ameiachilia e Bwana, katika kila maelekezo uliyompa aliyoyafanya e Bwana. Wengine uliwaambia wafunge, wengine uliwaambia watoe sadaka, wengine uliwaambia waamke usiku kuomba. Mungu, sawasawa na maelekezo yako aliyoyafuata, baraka zako zikawe juu yao. Mamlaka yako Bwana yakaendelee kuwa visible kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninatamka ushindi waingiapo, ninatamka ushindi watokapo, katika kila jambo analokutumaini wewe e Bwana, ukawape hekima mfalme wa amani, ukawape akili mfalme wa amani, ukawape one accord mfalme wa amani, wasitofautiane katika kusudi lako e Bwana, mitazamo yao iendane pamoja na wewe, uchumi wao ukasimamiwe na wewe, watoto wao wakasimamiwe na wewe, intimacy yao ilindwe pamoja na wewe e Bwana, katika kila jambo tuliloomba na hata lile ambalo hatukuliomba e Bwana, mkono wako uende pamoja nao. Rima shaka tabade, ninakabidhi wakwe wote mikononi mwako e Bwana, changamoto zote zinazoletwa na wakwe e Bwana, uwape hekima ya kusimamia nyumba za watoto zao, mawifi wote e Bwana, uwape hekima ya kusimamia nyumba za kaka zao na dada zao. Asante, maana uwepo wako utaenda pamoja nao. Mungu, kwenye haya tuliyoyaomba na hata kwenye yale yaliyojaa kwenye mioyo yao, Baba ukawasikie, Baba ukaponye hizo ndoa, ukabariki hizo ndoa, ukauishe hizo ndoa, ukazivuvie kwa upya e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba, amen.